Mahali ambapo habari huja kwa mwanga, maji ya shingo yakiwa machafu bila shaka huelekea katika kila pande wa mto. Na ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa Novemba mwaka 2024, ikiwa tuna nyanda mbalimbali wa muziki ambao wamejikita katika sekta mbalimbali ya kung'aa sauti zao kwenye mipaka mbalimbali. Bila shaka katika makala Wako Wapi sehemu ya 6 ndani ya Sura TV, kaa nasi utamfahamu, utamjua na hatimaye bila shaka atatupa wazo lake ni gani. Julius Benjamin, karibu. Agash, karibu katika studio zetu za Sura TV.
Asante sana.
Ikiwa leo mazingira, tunaweza sema mazingira ni majani siku ya leo. Na kweli uko wapi?
Mimi nipo na kwa sasa sema nashukuru Mungu ananijalia na mambo si mabaya.
Si mabaya. Kwa jina la Agash Mike, unaweza chambulika kama nani? Jina lako halisi?
Kwa majina halisi naitwa Agalomba Michael Bisiagali. Na mimi ni mzao hapa Kenya na natoka katika kabila mbili. Mimi ni Mluya na pia katika maeneo ya kule mwambao wa pwani.
Mwambao wa pwani. Wengi katika dunia hii wana talanta mbalimbali. Bila shaka mtu anaweza zaliwa na talanta zaidi ya moja. Kipaji chako cha uimbaji ulianzia wapi?
Kipaji changu, kitu ambacho nitasema kipaji changu nilianza nikiwa mchanga sana. Kule naweza sema majorly primary school. Katika primary school hapo ndipo nilichukulia sanaa Kwa seriously.
sana, ndio.
I'd say that.
Na katika tania yako pale shule ya sekondari, je, ulikuwa mtu wa kuigiza ama ulikuwa tu unaenda darasani pale unajifunza? Kwa sababu katika shule za sekondari hapa nchini kuna wale ambao wanaanza na pale. Sasa wewe ulikuwa unaandika nakala ama ulikuwa unaigiza pale ukiwa shule ya sekondari?
Katika shule ya sekondari nilikuwa katika uongozi.
Ndio.
Mara mingi nilikuwa najishughulisha na mambo ya uongozi, lakini pia kando na uongozi nilikuwa nikifanya sanaa yangu kivyangu. Uimbaji huu tu nilikuwa nikiufanya.
Kwa jina la Agolomba, hata imenishinda jinsi ya kuieleza.
Agalomba.
Agalomba. Ni jina ambalo linatoka Kinigeria ama ni jina lile halisi tu mzazi aliamka siku moja akasema, acha tukupe tu?
La hasha. Ni jina ambalo mzazi alinipa kutokana na kabila la kwetu. Agalomba. Kiukweli Agalomba nikielezea inamaanisha mtu ambaye anatengeneza.
Ndio.
A creator. Agalomba.
Agalomba creator.
A creator, something, mtu wa kutengeneza mambo.
Na katika hisani yako ya kama mwanamuziki, tumekuwa na kile jitihada ya kila mwanamuziki, hata tukitazama katika the world of today, tunaona kuwa wanamuziki mbalimbali wana kipengele maalum sana ya kujitaja. Sasa wewe umejitaja kijinsia gani katika kipengele chako wewe tu?
Kujitaja kivipi, kijina au Kijina.
kijina?
Okay, katika mimi kujitaja, jina langu linatokana na jina langu tu. Yaani ni kufupisha nikaweka creativity mle ndani. Agalomba, Agash.
Agash. Wow. Na katika chuo kikuu unachosoma, katika uperuzi wetu tumepata unasoma katika chuo kikuu cha Masai Mara. Ni nini ambacho unafanya hasa kule?
Mimi ni Mwanafunzi ambaye anasoma masomo ya journalism and communication, wanahabari, na ni kitu ambacho kimimi hata kimziki nasema mziki it's part of journalism.
Muziki is part of journalism.
It's part of, kwa sababu pale unaelezea, unafanya kuinform kutumia ule mziki. Kwa hivyo mimi kufanya journalism ni kitu ambacho kimetokana na mimi kuwa msanii na journalism, naona haviachani vile, maanake ni communication.
Communication. Na katika nchi ya Kenya unajulikana vipi? Unajulikana, asilimia yako ya kujulikana ni gani?
Katika hapa nchi ya Kenya kujulikana, nitasema katika mimi at my own terms najiita local celebrity.
Nchi ya Kenya.
Manake kama zile sehemu ambazo sehemu za Thika pale nimekita mizizi. Hata hapa Narok ukiuliza mtu out of 10 people mtu mmoja atakwambia namjua Agash. Kule pia pande za coast pia kuna vile najulikana, lakini ni it's a process na tunashukuru Mungu vile ambavyo tunaendelea.
Na katika utungaji wako wa tuseme kimuziki, ni vipi unaketi chini na kuandika? Mtazamaji wetu anaweza jua aje?
Okay, mziki wangu kwa sasa mziki wangu, kwa mtu ambaye amesikiza mziki wangu atakuelezea kuwa ni mambo ambayo the experiences, unaona?
The experience, Ndio.
Ni either experiences zangu ama za wenzangu ama vitu ambavyo na I'm feeling, unaona. So mimi katika uandishi wangu nikiketi chini nikuwe na hisia fulani nataka niandike, napatwa na hisia fulani nataka niandike mziki, Hata kama ni huzuni nitaandika ule mziki.
Hata kama ni huzuni.
So kama kuna hisia ya huzuni, kuna hisia ya kumshukuru Mungu. Mimi personally najiita multi genre artist. Sijawekwa katika box fulani, yani nisifanye nini. Ukiniweka pale kwa marapa nitakufanyia mziki wangu wa rap. Ukiniweka kwa masingers nitakupa vocals zangu pia. Kwa hivyo uandishi wangu ni unatoka deeply kwa experiences. So kwa hiyo it's more real. Unaona?
More real. Na kama wewe msanii katika taifa la Kenya, umechunguza jinsi wasanii wanavyoimba katika desturi yao, wanaitwa kwa events ili kuperform. Sasa kama wewe Agash, hizi events ambazo unaenda kuperform, nani huwa anakupa mwaliko?
Mwaliko. Okay, kwa mwaliko kuna wale promoters ambao wanaona sehemu fulani Agash anaweza jaza pengo fulani liko hapa, na kuna wale mtu ambaye ana maybe mtu ana event fulani anamtafuta mtu na anajua, unajua kuna ile demand, unajua anajua msanii fulani akiingia hapa atasababisha vile ninavyotaka asababi. Hapo sasa ndio hiyo mialiko naipata. Nimepiga shows kadhaa. Kuna zile nimezipiga katika shule, kuna zile nimezipiga katika events mbalimbali, sherehe hivi. Naam, mialiko inatokana kama ni event kubwa, kuna wale mapromoters. Kama tuseme ni katika vyumba vya sherehe, tuseme kama klabu hivi, kuna wale ma DJ pale maybe anataka kuku involve katika performance yake, hapo ndipo unaingilia.
Unaingilia, ndio. Na katika familia yako ama familia yako pale nyumbani, je, kuna mtu umeiga katika sehemu ya kimuziki ama hakuna?
Aha, napenda hilo swali. Kitu watu wengi hawajapata kujua ni kuwa babangu mzazi, marehemu babangu mzazi alikuwa msanii. Kando na yeye kuwa mwalimu wa theory and everything, alikuwa msanii. Alifanya katika band ile miaka ya kule 90 kule. Alafu akaachana na mambo na band akaenda solo as an artist, lakini alikuwa akifanya muziki ya Injili.
Muziki ya Injili.
So mimi kwa sanaa kuwa ndani yangu huwa na I'm getting inspired na yeye, na kuna vitu ambavyo alitaka kuachieve maybe muda hukumruhusu ambavyo mimi naona naweza viachieve.
Ndio. Na katika masomo yako unalinganishaje masomo na kimuziki?
Katika kulinganisha masomo na mziki, kama nilivyosema hapo awali, mimi nafanya journalism and communication na sanaa yangu it's part of communication. Sanaa ni kitu ambacho hakiwezi Kwa mtu ambaye anajua sanaa haiwezi affect masomo yako.
Ndio.
Kwa sababu kama kitu unasomea kina uwiano na sanaa yenyewe, si kitu kigumu vile.
Kigumu, ndio.
Manake kama ni classes naziattend, Na mara mingi mimi kama msanii, kama kuna events na nini, zote zitatoka maybe Jumamosi, Jumapili.
Unaziattend, ndio.
Hapo hamna nini, hamna shughuli yoyote ya masomo.
Ya masomo.
During weekdays, masomo ya chuo kikuu si ati yako limited kama tuseme shule ya sekondari eti asubuhi tu jioni nini. Kuna siku ambazo uko free nini nini. Ule wakati ambao niko free naweka sanaa yangu, na wakati ambao siko free nashughulika na masomo yangu. Nimeweza kubalance na nashukuru Mungu.
Kabisa. Katika sekta ya kimuziki, kila mwanamuziki lazima kuwe na slogan yake. Vision yako ni gani na mission yako ni gani na what's the goal? Hizo vitu tatu.
Vision yangu, nataka kuinua mziki wa Kenya. Na nina imagine ule mziki ukiangalia kama ndugu zetu wa kule West Africa wanafanya mziki wao unasikika dunia nzima kwa sasa.
Ndio.
Ukiangalia kama kuna watu ambao huwa wanani-inspire kama vile akina Burna Boy, mziki wao umefika kule UK, wana chat kule kwenye zile nini za kule UK. Ukiangalia kule USA wanapata zile Grammy, kitu ambacho sisi hapa East Africa hatujaweza kukiachieve. Unaona? Kwa hivyo kama mimi kama msanii, vision yangu ni kuinua sanaa ya East Africa. Najua wengi wengi wana tamanio la mziki wetu kufika vile viwango, na naamini mimi nina uwezo wa kufanya hivyo, kwa maana naaminia sanaa yangu na najua kama si sasa, ipo siku tutafika hivyo viwango. That's my vision.
Kabisa. Na umejua tumekuwa tukitarajia Agash kutoa muziki kadhaa. Kwa sasa album ngapi umeweza kutoa?
Kwa sasa, swali zuri kabisa. Kwa sasa sija focus na album, manake kuna ile potential market ambayo huwa inataka ukitoa album uwe nayo, sija iachieve vile. Lakini kwa sasa nilitoa single kama mwezi uliopita, kuna single nilitoa ambayo imenifikisha karibu sana na kile kiwango cha kutoa album. Manake hakuna haja utoe album na huna ile market fulani ambayo unaitarget. Kwa sasa nimeona nimekaribia, na mwakani hivi nitaangusha album.
Kabisa. Madhumuni yako ya siku zijazo ni gani?
Madhumuni yangu ya siku zijazo. Katika siku zijazo nataka ni ufanye mziki ambao utabadilisha si maisha yangu tu, ubadilishe pia maisha ya wanaonizingira, watu wako katika sanaa wanaonizingira na maisha yangu pia. Na yeah.
Na kimuziki watu hulipwa, na kimuziki tunakuanga na malipo bora zaidi kwa kile ambacho mtu huwa anafanya.
Kabisa.
Kama mwanamuziki, net worth yako ni ngapi?
Net worth kwa sasa sijapima net worth yangu, lakini kuna vitu ambavyo na vi own mwenyewe. Wajua sijafika ile level yenye utapewa limelight mtu apime, oh, huyu amefika sijui milioni 20 sijui nini.
Apime,
Lakini kuna vitu ambavyo naviona ambavyo kama nina label ya usanii, nina ya usanii, nina label ya usanii, nina pia mimi nina team yangu ambayo inafanya pia production, mambo na media production, yeah, which pale kuna pesa zimeingia pale, sio nyingi kivile nitakwambia net worth mamilioni, lakini yeah.
Inaingia. Na katika uhalisi yako wa maisha, una mtu ama unapanga kupata mtu? Kwa sababu kila mwanamuziki lazima akuwe na sekta yake. Mimi na mchumba, hata kama ni wawili ama watatu, sema tu.
Si wawili ama watatu, na mtu kwa sasa.
Una mtu kwa sasa.
Ni mtu ambaye hapendi ile yaitwa limelight.
Ndio.
Hapendi kuonekana mambo na nini nini, media mitandao, lakini nina mtu.
Una mtu.
Kuna mtu ambaye tuko naye sahi na nashukuru Mungu juu yake.
Kabisa. Na tukimalizia, tumekuwa na changamoto katika usanii. Changamoto gani ambazo umepitia kama msanii?
Changamoto nyingi ningesema tunapitia kama msanii ni zile opportunities. Kuna vile watu gatekeep opportunities. I think the challenge kubwa sana ni ile uhaba wa zile opportunities, na utapata wakati mwingine kuna nafasi ambazo wasanii fulani wangefit wasaidike nazo, lakini watu wanazichukulia na hawazitumii vinavyofaa. Maanake unapata kuna wasanii wengi wanapata zile chances, ndio ni sawa, wanapata zile chances, lakini kuwa include wenzao ama hao mapromota kuwa include watu fulani, keki ni kubwa, Lakini ku gatekeep ile ndio challenge kubwa tunapitia.
Ndio. Kabisa. Na katika nyanja mbalimbali, najua umejifundisha, najua unani. Je, kuna mashirika yeyote ambayo umeshirikiana naye ili kukusimamisha juu?
Aha. Kuna shirika la BF Suma.
Ndio.
BF Suma nimeshiriki nalo katika, ni kampuni ambayo inafanya kuuza supplements, medical supplements, na imesaidia sana. Ni bidhaa ambazo zinasaidia kwa wale ambao wanatumia BF Suma, watakuelezea. So nimeshirikiana nao at some point. Kwa sasa pia niko nao. Kuna wakati hapo nyuma nilikuwa na Safari Rally, tulikuwa tuko na Safari Rally. We were like the among the people's promoting and everything.
Kabisa.
Yeah, I think for now hizo ndo nilikuwa na.
Wow. Na tukimalizia sasa, hitimisho lako la mwisho ni gani kwa wasanii kwa jumla na katika taifa la Kenya kwa jumla, katika usanii wako ambao umelipa kitaji kinachofaa? Kwa dakika 3.
Hitimisho langu ni kwa wasanii wote, tujikaze. Si rahisi, ila kuna watu ambao wameweza, nasi pia tunaweza. Na kwa mashabiki pia naambia mziki mzuri upo. Kuna ile notion ambaye Kenya, mziki wa Kenya si mzuri. Kuna wasanii wazuri. Mimi naitwa Agash Mikey. Ukiangalia pia catalog ninayo nzuri sana. So kwa hivyo hitimisho langu ni tupambane na mziki mzuri huko.
Na kupataje aje kwa kitandao, watakupataje?
Oh, mimi katika kila platform naitwa Agash Mikey. Yeah, Agash Mikey. Kila platform, iwe Twitter, iwe Instagram, iwe YouTube, iwe Spotify, Boomplay, Agash Mikey.
Agash Mikey.
Ndio.
Haya. Karibu sana kufika studio zetu za leo.
Nashukuru.
Tutakupa mwaliko tena mwingine kwa wakati mwafaka.
Lazima
Kabisa. Mpenzi mtazamaji wa Sura TV, ni kweli tumekuwa na msanii ambaye amejikita katika sekta muhimu muhimu katika taifa la Kenya. Ameweza kuelezea mipango yake ya siku zijazo, mipango yake siku ya sasa na kila jitihada ambacho anakifanya ili kuliangaza jamii ya kisanii. Ni kweli tumemfahamu, na bila shaka ukinijua, bila shaka nitakufahamu. Baada ya kunifahamu, bila shaka tutajuana na tutakupa mkono ya kongole. Bila shaka niite Julius Benjamin, Sura TV. Habari?
Nzuri.
Unajulikana kama nani?
Kwa majina anaitwa Joel Austin Otieno.
Joel Austin Otieno. Na mwenzetu pale unajulikana kama nani?
Kwa majina anajulikana kama Zedi.
Zedi.
Yeah.
Agash Mike mmemjuaje?
Mimi nimejua Agash Mikey 2019.
2019.
Yeah. Agash Mikey, when I was in Form 1, we met back then in Kakamega School. Yeah, I used to be my prefect, so we met back there. Yeah, so when I joined Maasai Mara University, we met again here. Yeah.
Okay.
Agash nimemjua last year. Yeah. Amekuwa akinielekeza katika muziki, kuimba. Ndio tukishirikiana hivi katika njia moja na nyingine, naona anafanya kazi mzuri katika sekta ya muziki.
Ndio. Kupitia nyanja zake za kimuziki umefaidika vipi?
Amenisaidia nikaweza kujua jinsi ya kuimba. Ameimarisha sauti yangu. Manake hapa awali sikuwa na uwezo wa kuimba vizuri, but kwa sasa ameimarisha uwezo wangu wa kuimba, sauti. Na pia katika muziki, manake mimi ni mcheza zeze, as in guitar. Amenielekeza katika njia nyingi, nimeweza kujua uzuri wake kutokana na upendo wangu kutoka kwa gitaa, nimeweza kujua uzuri wake. Yeah, na katika muziki, na nimeweza kujua watu wengi kutokana na yeye.
Ndio.
Ndio.
Yes, Otieno.
Mimi, what I can say is, though I'm not an artist. I'm just a fan.
Fan.
Fan number one.
Kama fan sasa umesaidika vipi?
Thing number one is entertainment. Pure greatness.
Pure greatness.
Absolutely.
Kabisa.
Yeah.
Asanteni. Haya. Mpenzi mtazamaji, hao ni mashabiki wa Agash Mike. Kwa njia nyingine wameweza kufahamika kwa kweli, wakajijaza katika mtumbwi ambao kuna maji, kwa sababu maji yakiwa machafu bila shaka huelekea katika kila pembe ya mto. Bila shaka kaa nasi, tunakujia na makala mufti kila Jumatano. Kaa nasi.